Kipindi hiki cha Maswali Tata kinadhaminiwa na taasisi ya Rightway, Postmaster wa Chalinze Mr. Ghazi Lazi na mjasiriamali Asalile.
Vijana, chagueni chaguo lilokuwa sahihi. Usichague guta afu wewe una hata baiskeli. Nini?
Kipindi hiki kinaongozwa na Admin Karin.
Ndugu watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha maswali tata. Kwa jina naitwa Karen, niko na wenzangu hapa Liza pamoja na 69. Mada yetu kuu ni chaguo la msichana hupokelewa vipi na wazazi. Liza, karibu katika kipindi chetu cha maswali tata, utuelezee vizuri chaguo la msichana hupokelewa vipi na wazazi. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Liza. Nikielezea mimi kama mimi, nikitolea mfano katika mahusiano yangu mimi nilianzaje na mtu wangu. Yaani ilikuwa kwamba nimesha kama ni mazoea, tulianza kama mtu tu na rafiki yake, ile mazoea kaka dada kaka dada, mpaka ikafikia kipindi nikaja kuvutiwa tu na kwamba nikifanya hivi, nikikosea hivi, ananiambia usifanye hivi, fanya hivi. Yaani ananinyoosha, nikifanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Au siku tu kwa mfano nikikosa hata kwa wazazi vile, alafu yeye akajua nilikuwa napenda, namfuata hivi na ananiita au namfuata, ananielekeza fanya hivi, penda kumheshimu mzazi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa na mimi nikajikuta nimevutiwa naye mpaka kuingia katika mahusiano.
Kwa majina anaitwa 69. Ya kama alivyosema Liza ni kwamba wanawake wasichana wengi wanaingia kwenye mahusiano wakianza urafiki, umeona? Na wengi sana wanapotea kwa sababu urafiki ule unaenda unaenda unaenda, mwisho siku sasa ule kama mfano kwamba mwanamke anaweza akahitaji kitu kwa ule rafiki yake, anaweza akampatia, anampatia, mwisho siku sasa ule mwanamke anakuwa anaingia kwenye mahusiano kwa malengo yake mengine, au mwanaume naye anaweza akaingia kwenye mahusiano kwa kumtamani tu mwanamke, umeona? Ndio maana sometimes kila mwanaume ana malengo yake kwa mwanamke. Naweza nikaja kwako, ila mimi malengo yangu kulala tu na wewe basi, alafu mwisho wa siku nikakuacha, umeona? Lakini nahisi yani na sio wote wanaofanya hivyo vitu. Na wanawake wengi sana wanafeli kuhusu kupenda kitu ambacho ya namna gani, yani wanapenda kitu ambacho wao hawajafikiria katika maisha yao kwamba lengo la mahusiano yake ni nini. Ndio maana hapo wanawake wanapofeli, yani wasichana wengi.
Ndugu watazamaji, natumaini mmemsikia Liza pamoja na 69 walichoongea, lakini kiukweli ni kwamba vijana wa sasa hivi hawachagui chaguo lilokuwa sahihi, hasa sasa wasichana tuliokuwa nao. Liza amesema yeye alikuwa yuko kwenye urafiki afu then akaja kuingia kwenye mahusiano, lakini katika mawazo yake hajui kwamba huyu mwanaume ambaye yupo naye kwenye mahusiano kwamba hatakuwa ni mume wake halali au la. Alipoongea 69 kwamba wasichana sasa hivi wanaingia kwenye mahusiano bila kujua ni kwa nini wameingia kwenye mahusiano, si kweli. Lakini vijana wa sasa hivi nyinyi ni waongo na mnadanganya sana wasichana, mnachezea wasichana, hatimaye hamfikishi ile ndoto yao kuwa ya kuwaoa, bali mnaishia tu njiani kwenda kutafutia wasichana wengine. Kikubwa tunachotakiwa kukifanya hapa kwa sasa hivi ni vijana, chagueni chaguo lililokuwa sahihi kwenye maisha yenu.
Maswali Tata.
Liza pamoja na 69, hebu tuambie tufanye nini ili kuokoa vijana katika uchaguzi wao wa kuchagua chaguo lililokuwa sahihi kwenye maisha yao?
Ni vyema, yani kwa washauri wasichana wenzangu, ni vyema kwamba tukiona mtu fulani yupo hivi hivi na hivi anahitaji kufanya hivi na hivi na hivi, ni vyema tu tukawashirikisha wazazi waanze kuchunguza familia ya yule, wachunguze na familia yangu, kwa sababu naweza mimi nikampenda naye akanipenda. Yeye ana tabia nzuri, lakini ukiangalia katika familia yao kumbe hawana tabia ambayo inapendezesha kwa jamii wote. Kwa hiyo ni vyema mkishapata chaguo lako mwenyewe ambalo umechagua hivi, ukashirikisha na wazazi pia.
Yaani kama alivyosema Liza, yani Liza ameingia mule mule kwamba ukipata mtu ambaye unampenda lazima ushirikishe wazazi pande zote mbili, imradi mahusiano yenu yaende vizuri. Kwa sisi wavulana, nyinyi wasichana, mnatakiwa muwe makini sana, umeona? Kama mimi nikimtaka mwanamke lazima nimwambie maneno yoyote yale, nitakupa ndege, nitakupa gari. Alafu unakuta mimi nakaa nyumbani, umeona? Inakuwa hivyo vitu sio, umeona? Kwanza wewe mwenyewe kwanza uone, wewe mwenyewe ujihisi kabisa kama maana bwana mimi nipo kwenye mahusiano, ila kuna kitu fulani nikimfanyia mwenzangu lazima nitajua ananipenda au anipendi. Na washauri hivyo wanawake kwamba yani sisi wavulana bwana, yani hata piki nini gari naomba na kununulia ndege nini chopa, kumbe hata chopa naangalia tu kwenye TV.
Ndugu watazamaji, nahisi umemsikia Liza pamoja na 69 alipoongea. Kiukweli vijana sasa hivi mnatakiwa mbadilike, mtafute chaguo lilokuwa sahihi kwenye maisha yenu. Msikurupuke kutafuta wanaume ambao sio chaguo lenu sahihi, na nyinyi wanaume msikurupuke kutafuta wanawake ambao chaguo lenu sio sahihi. Na ukipata mwanamke ambaye ni chaguo lako sahihi, basi washirikishe wazazi ili wapate kuelewa mahusiano yenu kati ya wewe na mwenzako. Alafu isitoshe pia wanaume mkipata mwanamke ambaye ni chaguo lenu sahihi, shirikisheni wazazi ili wapate kujua kwamba fulani na fulani wanakuwa kwenye mahusiano. Hata likitokea tatizo lolote, wazazi wajue jinsi ya kuwasaidia. Ndugu zangu watazamaji, mimi kwa ushauri wangu wa vijana pamoja wa kike pamoja na kiume, msichana sahihi uchagua chaguo lililokuwa sahihi na mvulana sahihi uchagua chaguo lililokuwa sahihi. Basi kuweni makini katika uchaguzi wenu wa kupata chaguo lililokuwa sahihi. Ndugu watazamaji, nashukuruni sana kwa kufuatilia kipindi chetu cha Maswali Tata. Na leo hapo ndo mwisho wa kipindi chetu cha Maswali Tata. Karibuni tena katika wiki ijayo, siku kama hii, muda kama huu, katika kipindi chetu cha Maswali Tata. Asante sana Liza kwa kufika kwenye kipindi chetu pamoja na 69. Nashukuru sana, hata karibiana tena siku nyingine. Tunakaribisha pia wageni ambao wanakuja kutembelea katika kipindi chetu kama hichi. Vijana, chagueni chaguo lililo sahihi. Usichague guta afu wewe una hata baiskeli. Nini?